Karibu tena Sheria Class kwa ajili ya kujifunza masomo mbalimbali ya sheria, na leo tupo na somo zuri kabisa ambalo linasema Principles Applicable in Civil Procedure Law. Kabla tujaendelea mbele, basi nikusihi uweze kusubscribe hapo kwenye chaneli ili basi uweze kututia nguvu, lakini pia uweze kupata notification pale masomo mapya yanapotoka. Swala lingine la muhimu, kuna email hapo kama una mawasiliano yoyote na sisi, kuna jambo unaona ni vizuri tukawasiliana, unaweza ukatu email hapo na tukakujibu moja kwa moja. Karibu sana kwenye somo la leo, karibu sana, karibu sana. Naam, kwenye presentation ya leo tutagusa katika sehemu kuu hizi hapa nne coverage. Tutaangalia res sub judice doctrine hii, tutaangalia res judicata, tutaangalia estoppel per rem judicatam, lakini pia tutaangalia retrospective operation of the law. Basi tuende tukaangalia element moja baada ya nyingine tuweze kuona hizi principle kwenye civil procedure law zinatumikaje. Tukianza moja kwa moja na hii doctrine ya res sub judice, tunasema ya kwamba ni res sub judice, maana yake inamaanisha stay of a suit. Maana yake ni kama kusimamisha kesi fulani, kwamba kesi isimame. Inasimamaje sasa? Tunasema hii ni doctrine ambayo it bars simultaneous suits, kwamba ni doctrine ambayo kwa kweli inazuia kusiwe na kesi zaidi ya moja kuanzishwa na kuendelea kwenye mahakama. Hii maana yake inakuwa nini? Inakuwa hivi kwamba kuna kesi zaidi ya moja, let's say ni kesi mbili ambazo zimeanzishwa kwenye either mahakama moja au mahakama mbili tofauti. Lakini ukiangalia kwa kweli hizi kesi parties ni wale wale na subject matter ni jambo ambalo wanashindania ni lile lile. Sasa ukitumia hii doctrine ya res sub judice, maana yake ni kwamba mmojawapo kati ya hizo kesi mbili sasa, na hii inakuwa ni ile kesi ya pili, inatakiwa isimame, yani isimamishwe, mahakama struck out hii kesi ili kesi moja iweze kuendelea mbele, maanake kesi mbili haziwezi kuendeshwa kwa wakati mmoja. Sasa hii doctrine ipo chini ya imekuwa provided under section 8 ya Civil Procedure Code, lakini pia rule 12 ya Magistrate Courts Act, Civil Procedure and Primary Court Rules of 1983. Tuende mbele zaidi tuangalie zaidi kuhusu hii doctrine yenyewe inakuwaje. Kama tulivyosema, inakuwa provided chini ya section 8 ya Civil Procedure Code. Na hii section 8 utaisoma hapo, utaona kuna maneno hapo ime provide. Ukisoma CPC maneno ni kama hapo nimeandika hapo chini. Unaweza ukasoma kwa urahisi zaidi ukaangalia jinsi ambavyo hiyo section ime provide. Lakini basi mimi naomba niende moja kwa moja kwenye kile ambacho section 8 ya CPC tunaweza tukapata kwenye hicho. Tunajifunza nini kwenye hiyo nukuu, hiyo quotation ya section 8 ya CPC. Sasa kutokea kwenye hiyo section 8 ya CPC kama nilivyo reproduce hapo kwenye page iliyopita, tunapata conditions for the doctrine of res sub judice to apply, au unaweza ukasema ni kama vile elements za hii doctrine ya res sub judice. Inakuwaje? Sharti la kwanza ni kwamba lazima kuwe na kesi mbili ambazo zinaendelea kwenye mahakama ya kisheria. Kesi mbili au zaidi. Lazima na zote zinaendelea, yani either moja inaendelea na nyingine imeshaanzishwa, lakini zote lazima ziwepo mahakamani na ziko alive. Sharti la pili tunasema hawa parties sasa ambao ni hizo pande mbili za kesi, tunasema kwenye kesi zote mbili lazima wawe ni wale wale, yani parties ni wale wale, kwamba parties are litigating before suits must be the same, ni wale wale, yani hamna tofauti. Sharti la tatu tunasema kesi zote mbili swala ambalo linashindaniwa au swala ambalo lipo kwenye dispute ni lile lile, halina tofauti kwenye kesi zote mbili. Alafu sharti la nne ni kwamba hizo mahakama zote mbili ambapo hizo kesi zimeanzishwa, aidha mahakama mbili au mahakama moja, kwa sababu inaweza ikatokea kesi mbili zile zile zikaanzishwa kwenye mahakama moja au kesi moja ikapelekwa kwenye mahakama hii na kesi nyingine kwenye mahakama nyingine, lakini zote zimeongelea issue moja. Sasa hizo mahakama zote lazima ziwe zina competent jurisdiction to try the case. Maana yake ni kwamba zina hayo mamlaka kisheria ya kutry hiyo kesi ambayo yuko hapo mbele yake. Kwa hiyo haya ndo masharti manne ambayo ili utumie doctrine ya res sub judice lazima ukute yapo kwenye hiyo kesi ambayo unaenda kutry sasa. Sasa kuna hii kesi ya the case of Malungu Sisal Estate Limited versus George Nicholas Efstathiou and two others, the case of 2003 TLR number 21. Sasa kwenye hii kesi tunaambiwa ya kwamba kulikuwa kuna kesi mbili za kiuchumi, two economic cases, ambazo zote zilikuwa zipo kwenye mahakama kuu.
Mahakama Kuu moja ilikuwepo kwenye Mahakama Kuu tawi la Registry ya Tanga, lakini nyingine Mahakama Kuu Registry ya Dar es Salaam. Sasa hizi kesi of course zote zilikuwa zina involve parties wale wale, lakini pia issue ambayo ilikuwa ipo contested au issue ambayo imesababisha kesi ni ile ile. Sasa Nsekela J, huyu ni jaji sasa, akiwa anatumia section 8 na order 4 rule 1 sub 3 of the Civil Procedure Code ali struck out the second suit. Yani maana yake hiyo kesi ya pili iliondolewa. Kwa hiyo tunaona hiyo doctrine ya res sub judice ilifanyaje? Ilitumika katika kuamua hii kesi ambayo tumeisema hapo. Sasa kama tulivyosema mwanzoni kwamba hii doctrine ya res sub judice ili uweze kuitumia kesi zote inatakiwa ziwe zipo mahakamani, yani lazima ziwe ziko pending. Pending maana yake zimesikilizwa hazijaisha, zinaendelea. Moja inaweza ikawa ndio imeanza, nyingine imeshaendelea huko mbele au vyovyote vile. Sasa ni wakati gani tunaweza ku raise hii issue ya res sub judice? Kwa mujibu wa kesi ya G.R. Mandavia versus Ratan Singh, kesi ya the case of 1965 EA number 118, kwa mujibu wa hii kesi inasema ya kwamba res sub judice should be raised at an earliest stage possible before judgment, kwamba ili kutumia hii doctrine lazima iwe raised kabla ya hukumu kutolewa. Maanake hukumu ikishatolewa hii doctrine haiwezi kutumika. Unaweza ukajiuliza swala la msingi, sasa hukumu ikishatolewa tunatumia doctrine gani? Tuendelee mbele katika doctrine ambayo inafuata. Na doctrine ya pili, principle ya pili ya kwenye civil procedure inaitwa res judicata. Res judicata. Of course it means kwamba the suit before the court of law has already been adjudged. Yani kwamba maana ya res judicata ni kwamba hiyo kesi ambayo iko mbele ya mahakama imeshaamuliwa. Inatumika kwenye mazingira gani sasa doctrine ya res judicata? Tunasema ya kwamba hii doctrine inatumika kwenye mazingira ambayo kwamba kesi moja ilienda mahakamani halafu ikaamuliwa mpaka mwisho. Ikiwa kesi hiyo imeshaamuliwa mpaka mwisho na mahakama ambayo ina mamlaka by the court of competent jurisdiction, maanake ni kwamba haiwezi kuja kuletwa mahakamani tena kwa ajili ya kuamuliwa mara ya pili. Hapa nirudie kidogo. Yaani res judicata inatumika kwenye mazingira yale ambayo kesi ilishagaenda mahakamani ikaamuliwa mpaka mwisho. Maanake ukishaleta mahakamani tena, mahakama hairuhusiwi tena kuamua hiyo kesi mara ya pili kwa sababu ilikwisha kuamuliwa mwanzoni. Kwa maana yake nini kinatokea? Inatokea tunasema consequence yake ni kesi inakuwa iko dismissed. Yaani inafutwa, haiwezi kutumika tena. Hiyo sasa ndo maana ya res judicata na jinsi ambavyo inatumika. Sasa mtu anaweza akajiuliza kwa nini tutumie hii doctrine ya res judicata? Kuna maana gani? Yaani ni kwa nini tutumie hiyo kesi? Kuna sababu zipi? Tunaenda sasa kwenye kitu kinaitwa rationale of the doctrine of res judicata. Rationale ni kama vile ni kama sababu hivi au maana, yani kwa nini itumike. Sasa tunasema rationale ya doctrine ya res judicata ilikuwa stated kwenye kesi ya Radia Kassam versus Harman Singh, the case of 1953 volume 20 East African Court of Appeal number 74. Sasa ukisoma hii kesi nukuu mojawapo ambayo na nukuu moja kati ya nukuu ambayo ipo kwenye hii kesi nasema kwamba the objective and public policy behind the doctrine of res judicata is to bar or prevent multiplicity of suits and ensure finality of litigation, kwamba lengo na policy ya kutumia hii doctrine ni kuzuia kusiwe na nini tuseme mlundikano wa kesi au kurudiwa rudiwa kwa kesi, lakini pia kuhakikisha kwamba kila kesi ambayo inakuja inaamuliwa mpaka mwishoni, inaamuliwa mpaka mwisho. Sasa kutokea kwenye kesi hiyo ambayo tumeistate hapo juu ya Radia Kassam versus Harman Singh, tunaona ya kwamba tunapata rationale mbili kuu za kutumia doctrine hii ya res judicata. Rationale hiyo hizo ya kwanza ni hii tunaita finality of litigations. Finality of litigation, yani maana yake hatima ya kesi hizi ambazo zinaenda mahakamani. Kuna hii Latin maxim, msemo fulani wa Kilatini ambao tunatumia sana Latin maxims kwenye sheria. Inasema interest rei publicae ut sit finis litium. Maana yake ni kwamba it's in the interest of the public that there should be an end to litigation, kwamba ni kwa faida ya umma ya kwamba hizi litigation au tuseme kesi ziwe zinafikia mwisho. Kwa hiyo tunasema rationale ya kwanza ni kwamba kesi ziwe zinafikia mwisho.
Isiwe unatokea mgogoro fulani unaenda mahakamani unakuwa unakuwepo tu miaka na miaka, miaka na miaka, unajirudia tu, hauishi. Rationale ya pili tunasema ya kwamba no man should sue twice upon same set of facts if there has been a final decision of the competent court, kwamba hii tunasema ni kuipunguzia mahakama mzigo wa kuamua kesi ile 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 over and over, lakini pia mtu asishtaki mara mbili kesi ambayo ni ile ile moja, fact ni zile zile, na hataki kushtaki kama hiyo decision imeshaamuliwa na mahakama yenye nini, yenye mamlaka. Kwa hiyo tumeshaona hizo rationale mbili ambazo ni kama reasons za kuapply hii doctrine ya res judicata. Sasa twende mbele zaidi. Swala la msingi linakuja, tunaitumia kwenye mazingira gani hii doctrine ya res judicata? Tunaitumia kwenye mazingira gani? Hapa sasa tunakuja kwenye ingredients au elements ambazo lazima ziwepo ili tuweze kutumia hii doctrine ya res judicata. Kama tulivyosema, res judicata iko provided chini ya section 9 ya Civil Procedure Code. Hiyo section ina read kama ambavyo nimeandika hapa. Naweza nikaisoma. Anasema no court shall try any suit or issue in which the matter directly or substantially in issue has been directly and substantially in issue in a former suit between the same parties or between parties under whom they or any of them claim litigating under the same title in a court competent to try such subsequent suit or the suit in which such issue has been subsequently raised and has been heard and finally decided by such court. Sasa hii sina haja ya kuitafsiri kwa Kiswahili kwa sababu tunaenda huko mbele kuangalia nini tunapata kwenye hii statement ya section 9 ambayo nimereproduce hapa. Sasa kama tulivyosema, kutokea kwenye hiyo section 9 ambayo nimereproduce hapo nyuma, tunaweza tukapata elements zifuatazo au ingredients ambazo lazima tuziprove ili tuweze kutumia hii doctrine ya res judicata. Cha kwanza, tunasema swala ambalo ndo lilikuwa in issue, yani swala ambalo hasa linashindaniwa kwenye kesi iliyopita, lazima liwe ndo hilo hilo ambalo linashindaniwa kwenye kesi hii. Yani tuseme kwa mfano, kwenye kesi hiyo ambayo imepita, kwa mfano swala lilikuwa labda ni kuhusu urithi wa nyumba, mahakama ilikaenda hivyo, alafu tena inakuja kesi nyingine na yenyewe pia swala nini ni urithi wa nyumba. Kwa hiyo tunasema swala ni lile lile, swala ni lile lile. Hiyo ni element ya kwanza. Element ya pili, tunasema lazima parties wawe ni wale wale, na kama sio na kuwa wale wale haimaanishi ya kwamba lazima wawe wale wale physically. Anaweza akawa mtu ni mwingine, lakini kwa kweli tunasema anakuwa analitigate under the same title, kwamba ni wasifu wake ni ule ule, yani huyu labda alikuwa anamwakilisha huyu au na hivyo, lakini parties kwa kweli ni kama vile ni wale wale. Ngoja nikupe mfano. Kuna hii kesi ya Zaruki Mbokemize versus Swaibu Omari and another, the case of 1988 Tanzania Law Report number 160. Sasa kwenye hii kesi huyu Zaruki Mbokemize alikuwa ameapia, amekata rufaa dhidi ya maamuzi ya mahakama ya mwanzo na mahakama ya wilaya. Kwenye hii kesi alikuwa anadai ardhi ambayo hawa wawili, Swaibu Omari na huyo mwingine walikuwa wameuziwa. Sasa Zaruki Mbokemize alikuwa anafanya kazi anataka hiyo ardhi arudishiwe yeye kwa sababu ilikuwa ni ya urithi kipindi hicho, zamani sana. Iliuzwaga kipindi hicho, na ilivyouzwa basi shangazi yake na huyu Zaruki ambaye ndo alikuwa anamlea akaandisha kesi kwa ajili ya kuredeem, yani kurudisha hiyo ardhi. Of course alishinda hiyo kesi na mahakama ikamwambia anatakiwa awarudishie hela ambazo amenunua na kuwalipa gharama zingine ambazo wametumia ili ardhi hiyo aweze kurudisha ndani ya miezi 3. Kwa bahati mbaya sijui ilikuwaje, lakini shangazi yake alishindwa, hakufanya kama hivyo ambavyo mahakama ilisema. Kwa hiyo kesi ikawa imeishia hapo. Kipindi hicho Zaruki alikuwa bado ni mdogo sana. Alivyokuja kuwa na umri wa kushtaki mahakamani, akaenda mahakamani. Alivyoenda mahakamani, mahakama ya mwanzo ikasema hii kesi haiwezi kwenda kwa sababu nini? Ni res judicata, maana yake ni kesi ambayo inajirudia. Mahakama ilikwisha kuiamua tangu mwanzoni. Akakata rufaa kwenda mahakama ya wilaya, mahakama ikaamua vile vile. Akakata rufaa tena kwenda mahakama kuu, mahakama kuu ikaamua nini? Ikaamua vile vile. Kwa hiyo unaweza kuona kwenye kesi ya kwanza aliyekuwa anaongoza kesi hakuwa ni Zaruki, alikuwa ni shangazi yake na Zaruki, lakini alikuwa anamwakilisha Zaruki ambaye alikuwa ni mtoto kipindi hicho. Baadaye kesi amekuja akapeleka Zaruki mwenyewe Unaona hapo majina yako tofauti na watu ni tofauti, lakini shangazi alikuwa anamsimamia Zaruki, sasa hivi Zaruki kasimama yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunasema ni kama tu analitigate under the same title. Kwa hiyo unaweza kuelewa hapo mwanzo nimekisema hapo. Naam, element ya tatu au ingredient ya tatu ni kwamba kesi iliyopita lazima iwe iliamuliwa mpaka mwisho, kwamba the suit or an issue must have been decided to its finality, kwamba iliamuliwa mpaka mwisho. Kama haikuamuliwa mpaka mwisho au haikuwa raised, hiyo doctrine haiwezi kuapply. Element ya nne na ya mwisho anasema ya kwamba mahakama sasa ambayo iliamua hiyo kesi, iliamua hiyo suit au hiyo issue, lazima iwe ilikuwa na competent jurisdiction, yani ilikuwa na mamlaka ya kuamua hiyo kesi. Kama hiyo haikuwa na mamlaka, maana yake ni kwamba uamuzi wake wote ni batili. Kwa hiyo doctrine hii ya res judicata haiwezi kuapply. Kwa hiyo kama tulivyoona sasa, ili doctrine tuweze kutumia lazima hizi elements zote nne ziwepo kwenye hiyo kesi ambayo unaweza ukaraise hiyo nanili ya res judicata. Principle au doctrine ya tatu inaitwa estoppel par rem judicatum. Estoppel par rem judicatum. Sasa hii principle au hii doctrine ni sawa sawa tu na res judicata. Yani conditions ni zile zile za kuapply na effect yake ni ile ile ya kuapply, lakini tofauti yake ni sehemu moja tu. Hii maana yake ni kwamba wakati res judicata inatumika kwenye civil proceedings, civil suits, ukisoma section 9 ya Civil Procedure Code inasema kwamba res judicata inatumika kwenye civil suits au issues. Maana yake ni kwamba hii tunasema ni ile kesi kabisa yenyewe, kesi mama au kesi kuu ambayo imeanzishwa, hiyo ndio civil suits. Kwenye civil suits mtu anaweza aka labda tuseme ameenda kesi akashindwa, akaamua kukata rufaa, aka appeal. Akiwa ana appeal hiyo tunasema hiyo sio civil suit, yani hiyo inakuja kwenye aina zingine za civil proceedings, sawa. Lakini pia kuna civil proceedings kama vile applications, anaweza akafanya mambo mbalimbali, lakini kesi ni hii, ila akafanya tunaziita labda applications, miscellaneous applications and what and what na vitu kama hivyo. Hizo applications sio civil suits, lakini ni other forms of civil proceedings. Sasa res judicata inatumika kwenye civil suits peke yake kama tulivyosema, kesi mama. Kwa civil proceedings zingine kama appeals, applications na nini, doctrine ambayo inatumika ni hii inaitwa estoppel par rem judicatum. Estoppel par rem judicatum. Nina imani umenielewa hapo kwenye kuelezea hivyo. Sasa ukisoma hii kesi ya hicho ambacho nimekisoma hapo juu kilikuwa stated kwenye hii kesi ya Stephen Masato Wasira versus Joseph Sindo Warioba and the Attorney General, the case of 1999 Tanzania Law Reports number 334. Sasa ukisoma kwenye hii kesi nimenukuu hapa kidogo, anasema ya kwamba in any case the application of the provision of section 9 and 10 of the code which embodied the doctrine of res judicata is confined to suits. Anachokisema hapa ni kwamba matumizi ya provision ya section 9 ambayo ndio inaelezea habari ya res judicata ya kwamba imejumuisha kitu ambacho kinaitwa res judicata ambacho kwa kweli kinatumika kwenye suits peke yake, is confined to suits, kwenye suits peke yake. Anasema the meaning of which does not include every judicial proceedings, na anasema maana ya suits haihusishi kila aina ya nini ya judicial proceedings. Maana yake judicial proceedings zipo nyingi, kuna hizo appeals, kuna applications for review, revision and what na vitu kama hivyo. Anasema tena in those proceedings which are not suits the appropriate legal limit is estoppel par rem judicatum. Anasema sasa kwenye hizo application, kwenye hizo proceedings zingine ambazo sio suits, tunasema legal principle ambayo ni ya kisheria ambayo inafaa ni estoppel par rem judicatum. Kwa anathibitisha kile ambacho nimekielezea hapo nyuma. Tuende kwenye principle ya nne ambayo tutaisoma leo ya principles applicable in civil procedure law. Inaitwa retrospective operation of the law. Retrospective operation of the law. Haya, sasa mtu anaweza akauliza retrospective operation of the law ni nini au retrospectivity? Tunasema retrospective of the law inatokea pale ambapo haki fulani au faida ambayo mtu aliiacquire au aliipata kupitia sheria ya zamani inachukuliwa au inaathiriwa na sheria mpya. Lakini pia Inatokea kwenye mazingira ambayo new obligation au duty, wajibu fulani unakuwa imposed na sheria kwa yani wajibu na sheria kwenye jambo ambalo limeshatokea huko nyuma. Kwa tunasema it occurs when a vested right was acquired under which was acquired under a previous law is taken away or impaired by a new law. Lakini nasema pia it also occurs when a new obligation or duty is imposed with regard to an event already passed. Yani maana yake ni kwamba kama tulivyosema kwenye Kiswahili hapo ya kwamba tuchukulie mfano, kuna sheria fulani ilikuwa inaongelea jambo ambalo ni huko nyuma, labda tuseme mwaka 1999. Sheria hiyo 1999 ilitoa haki fulani au mtu alipata faida fulani kutoka kwenye hiyo sheria mwaka 1990 ngapi? 99. Sasa hiyo ikaenda hivyo ikafika mwaka 2005 sheria ikabadilishwa. Ilipobadilishwa sheria 2005, inatakiwa hiyo sheria ianze kutumika kuanzia labda 2005 kwenda mbele. Lakini hii sheria ikioperate retrospectively, maana yake ni kwamba inaoperate kuanzia nyuma hata kabla haijatungwa. Kwa hiyo tuseme inaweza ikaathiri mpaka ile matendo ya mwaka 99, japo yenyewe imetungwa 2000 na ngapi? 2005. Sasa tunasema as a general rule, a law should not be given a retrospective construction or operation with exception to procedural law. Yani kwamba kikawaida, of course tulivyozoea kisheria ni kwamba sheria haitakiwi kuoperate retrospectively. Maana yake ni kwamba sheria ikitungwa kama leo inaanza kufanya kazi na inaathiri matendo ya kuanzia leo na kuendelea mbele. Haitakiwi kuathiri matendo ya kuanzia leo na kurudi nyuma au kurudi nyuma kwenda mbele. Umeshaona? Sasa hiyo tunasema hiyo ni with the exception to procedural laws. Sheria ambazo ni procedural, nilikwambia maana ya procedural laws kwenye presentation iliyopita ya Introduction to Civil Procedure Law. Nimekuwekea link hapo chini kwenye description. Unaweza ukaenda kupitia huko ukaona hizo types of law. Kuna procedural laws na substantive laws, ukaelewa zaidi. Kwa hiyo kwenye zile procedural laws, of course inaruhusiwa sheria kuoperate what? Retrospectively. Yani ina operate kuanzia, inaanza kufanya kazi kuanzia hata kipindi ambacho haikuwepo na kuendelea huko mbele. Kwa hiyo hiyo ndio retrospective operation of the law, kwamba sheria inatumika kuanzia hata kipindi cha nyuma kabla haijatungwa kuendelea huko mbele kadri ambavyo ime nanilii. Sasa kwa habari ya retrospective operation of the law, nikupe tu kama homework au nikupe kazi au nikupe ushauri ukasome kesi ya Municipality of Mombasa versus Nyali Limited, the case of 1863 EA number 371. Hii kesi ukisoma utaona imeongelea habari ya retrospective operation of the law na utajifunza vitu vingi sana kuhusu retrospective of operation of the law. Na bila shaka umejifunza vingi kwenye presentation ya somo la leo. Tumeongelea principles hizo kama nilivyozitaja. Tumeongelea principle res sub judice, tumeongelea principle res judicata, tumeongelea estoppel per rem judicatum, lakini pia tumeongelea retrospective operation of the law. Nikusihi kabla hujaondoka uweze kusubscribe, tushike mkono, lakini pia unaweza ukashare na watu wengine wakaendelea kufaidika pia na hiki ambacho umefaidika sasa hivi. Kwa hiyo endelea kuwa na sisi kadri tunavyoendelea kutoa, na uzidi kufaidika zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Kama kawaida yangu ninapomaliza presentation sipendi ni kuache hivi hivi. Nataka nikupe kidogo nasaha za mpitaji. Na leo hii ni ya muhimu sana, nisikilize vizuri. Ukilazimisha kupendwa, hakikisha umejiandaa kutendwa. Inawezekana hujasikia vizuri au umesikia lakini hujaamini vizuri. Sikiliza, ukilazimisha kupendwa, hakikisha umejiandaa kutendwa. Kuna vitu vingi sana duniani ambavyo unaweza ukalazimisha na ukavipata vikawa vya kwako. Lakini kama kuna kitu ambacho sio cha kulazimisha kabisa ni habari ya mapenzi. Unaweza ukatumia nguvu nyingi sana, ukatumia pesa, ukatumia nini, ukatumia vitisho na nini na nini na kila kitu. Halafu ukawin kupata ambacho unakitaka, ukadhani kama umeanza kupendwa. Lakini hiyo sio kweli. Maana yake ni kwamba inawezekana umependwa kwa sababu ya vile vitu ambavyo umevitumia kumshawishi huyu mtu ili awe na wewe. Ushauri tu wa bure, ushauri tu wa bure, usilazimishe kupendwa. Ukiona upendwi sehemu fulani, umetumia nguvu zote na nini na nini na nini na ushawishi umeshindikana, basi angalia mahali pengine ambapo unaweza kupenda. Lakini ukiamua kuendelea kulazimisha kupendwa, ikitokea siku ukatendwa usije ukalalamika. Huo ni ushauri wa bure kabisa unaweza kukusaidia. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia channel yetu ya Sheria Class.